Ilikuwa ni kushika tama na kusalimu amri kwa wakazi wa Mukuru-Hazina, mtaa wa South B hapa Nairobi hii leo, baada ya matingatinga yanayobomoa mijengo karibu na mto Nairobi kubisha hodi makwao na kuanza kuangusha nyumba. Familia nyingi zimeachwa kukadiria hasara huku zikihangaikia makao mapya tokea kwanza kutekelezwa kwa amri hiyo ya ubomozi karibu na mito. Anavyoripoti mwanahabari wetu Hemed Abdalla, wafanyabiashara wa Gikomba nao wamekimbia kotini kutafuta kinga kabla ya ubomozi huo kufika eneo lao.
Mitaa ya walalahoi ya Mukuru-Hazina, kaunti ya Nairobi. Bomoa bomoa imeshika kasi. Je, serikali imepanga nini kuhusu waende wapi?
We have spent close to 300 million shillings to make sure that these people who have been relocated have alternative places to stay. We still have another 13,000 that we are processing so that we can relocate them.
Hiyo ni lugha ya Kimombo inayonipa majibu sahihi. Maafisa wanaoendesha shughuli hii wamepewa masharti kuhakikisha kwamba hakuna fujo wakati wa kuhamisha jamaa hao.
Sisi ndio wanatutegemea kwa kupiga kura na watu wa chini ndio walimpigia kura. Sisi kama Nairobi South Youth, vijana wa hapa Nairobi South Youth chini ya Hazina, tungeomba sana Bwana President ulegeze hata hizo sheria zisikuwe hard sana kwa mwananchi wako, kwa sababu sisi ndio zinatuumiza. Wamama wetu wanabaki nje bila chakula, watoto.
Dereva wa tinga hili aliyabomoa makazi ya wakazi bila huruma. Walinzi wa sheria hiyo ya bomoa bomoa walikuwa macho. Ni kweli mnyonge hana rafiki ila mnyonge mwenziwe, Maulidi Juma aliimba. Tazama mmoja huyo anapita kwa unyonge na kushika tama, akiwazia aendako na gharama ya kufika huko. Walivyosema wavyele, ukiona cha mwenzako kikinyolewa tia chako maji. Ndiyo maana wafanyabiashara wa soko kuu la Gikomba ambao wako hatua chache kutoka kwenye mto huu wamekimbia mahakamani pia kutafuta kinga kabla ya matinga tinga kuwatinga.
The court granted us leave to amend the pleadings.
Langu ni jicho na kutazama. Hemed Abdallah, NTV Nairobi.